Hey, habari za muda huu, your brother Ezden hapa kutoka Success Path Network, Each One Teach One. Nimekuwa nikisisitiza na kuhamasisha sana usomaji wa vitabu kwa watu wengi mara zote katika maisha yangu. Nafikiri kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia na kuanza kusoma, wameanza kujionea faida ambavyo nini kitabu kinaweza kukufanyia. Nimefurahi sana leo hii nina kitabu cha bure kabisa ambacho unatakiwa ni kubonyeza linki tu na kukidownload, unapata kinakuwa cha kwako, kinatolewa kwa mfumo wa soft copy. Mwandishi anaitwa Godius Rweyongeza, ameandika kitabu kinaitwa Maajabu ya Kusoma Vitabu. Wow, this is amazing. Jinsi vitabu vinavyoweza kukutengenezea utajiri wa kifedha, kiakili, kiafya, kimwili na kiroho. Vitabu vinaweza kubadilisha maisha yako katika namna nyingi sana na tofauti. Sawa sawa. Sasa kitabu hiki ambacho utaenda kukidownload, najua huenda hauna muda sana, basi nikupitishe kwenye sehemu mbili tu. Kuna sehemu ya kwanza ameandika nukuu muhimu, alafu nitakusomea kidogo na yaliyomo, the table of contents. Kwa sasa tusikilize nukuu muhimu ambayo ameandika mwandishi. Kaandika hivi: mjinga wa karne ya 21 sio yule ambaye hajui kusoma na kuandika. Mjinga wa karne hii ni yule ambaye anajua kusoma na kuandika ila hasomi wala kujifunza. Wale ambao hawasomi ni sawa na wale ambao hawajui kusoma kabisa. Methali ya Kichina. Siku zote ukiwa unasoma, kitabu ni lenzi za kuiona dunia vizuri na tofauti kabisa. Watu wanashangaza sana, wanajali sana kuhusu utapiamlo wa mwili kwa kuhakikisha kuwa wanapata mlo kamili, ila hawajali kuhusu utapiamlo wa akili zao ambao unatokana na kuto kusoma vitabu. Na utapiamlo wa akili una athari kubwa zaidi kuliko hata utapiamlo wa mwili. Viongozi ni wasomaji, leaders are readers. Chumba ambacho hakina vitabu ni sawa na mwili ambao hauna roho. Kuna nukuu ya Abraham Lincoln hapa, ameinukuu inasema, rafiki yangu wa kweli ni mtu ambaye atanipa kitabu. Siku zote soma vitabu ambavyo watu watasema kweli huyu alikuwa msomaji mzuri wa vitabu. Ikitokea ukaaga dunia ukiwa katikati ya kusoma kitabu. Hii ilisemwa na PJO Roki. Kitu pekee ambacho unapaswa kujua kwa uhakika ni mahali ilipo maktaba. Hii ilisemwa na Albert Einstein. Na nukuu ya mwisho ambayo ni kutoka kwake mwenyewe mwandishi, ameandika, aliyesema kwamba ukitaka kumficha Mwafrika unapaswa kuandika katika vitabu alikuwa msomaji mzuri wa vitabu. Sasa hebu tupitie kidogo yaliyomo ili uweze kufahamu kitabu hiki kina nini ndani yake ambacho hakiuzwi kwa pesa yoyote. Ni wewe tu na muda wako na kukidownload, unakipata kinakuwa cha kwako. Okay, na kupitisha haraka kidogo kwenye yaliyomo: maajabu ya kusoma vitabu, mitandao ya kijamii, tunuku, nukuu muhimu, utangulizi. Sasa kwa nini watu hawapendi kusoma vitabu? Kwa nini unapaswa kusoma vitabu? Wapi nitapata muda wa kutosha kusoma vitabu? Idadi ya vitabu unavyopaswa kuwa umevisoma. Hivi ndivyo unavyoweza kusoma kitabu kimoja tu kila mwezi. Jinsi ya kuongeza spidi ya usomaji. Wanasemaje watu wenye busara na waliofanikiwa kuhusu kusoma vitabu? Waulize wanasoma nini. Kama husomi, hutakuja kusomwa. Namna ya kufanya usomaji uwe sehemu ya pili ya maisha yako. Ni kweli vitabu vinasaidia? Ni swali hilo. Yaliyomo inaendelea kwamba maktaba za karne ya 21, nakala ngumu na nakala tete, vitabu vilivyosomwa, watu wakiwasha runinga, wewe jifungie usome kitabu. Chapta nyingine, jinsi unavyoweza kujenga tabia ya kusoma kwenye mazingira yenye runinga, jinsi ya kuwajengea watoto wako tabia ya kusoma vitabu, kitu muhimu katika usomaji wa vitabu, tubadili zawadi tunazozitoa. Chapta nyingine, tubadili pia vikundi vya kupiga soga, akili nene na mwili mnene. Chapta nyingine, unaenda kuanza kusoma vitabu gani? Kitu hiki huwezi kujifunza kwenye kusoma vitabu. Hitimisho, mambo na vijimambo, kuhusu mwandishi, kuhusu kitabu. Na hapo ndio mwisho. Sasa kitabu unakipataje? Kuna linki maalum ambayo unaweza ukaingia kwenye www.songambele.co.tz/zawadi. Very simple. Ni songambele.co.tz/zawadi. Lakini link itakuwa kwenye description. Ni kiasi cha wewe kuclick kwenye link hiyo, unapata sehemu ya kudownload kitabu hicho chako kabisa. Nafikiri kina mambo mengi sana humo ndani, namna gani unaweza ukajenga tabia ya kusoma vitabu, namna gani unaweza ukajenga tabia ya kusoma kwenye mazingira magumu, kama kuna ma TV, kuna makelele, unawezaje? Na la muhimu zaidi, vipi unaweza kuwafanya watoto wako wakajenga tabia ya kusoma vitabu. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Kitabu ni hicho cha bure kabisa, zawadi kama hiyo, unasubiri nini? Chap chap, nenda get your book, start reading. Success Path Network, each one teach one.